Lakini unapozungumza na waandishi wa habari na vyombo vya habari, tafsiri yake ni kwamba unazungumza na Watanzania kwa ujumla wao. Nashukuru tupo katika kujaribu kutangaza mchezo wetu wa ligi kuu ya Vodacom, mchezo utakaochezwa siku ya tarehe 7 mwezi wa 11 2020. Kama mtakumbuka ni mchezo wa raundi ya 7 ambao ulikuwa uchezwe tarehe 18 mwezi wa 10 2020, lakini kwa changamoto tulizoweza kukutana nazo tukauahirisha na tukaupangia tarehe 7 mwezi wa 11 2020. Maandalizi yetu kama bodi ya ligi takribani 90% tuko vizuri kuelekea katika huo mchezo. Mchezo utachezwa saa 11 jioni katika tarehe niliyoitaja hiyo tarehe 7 mwezi wa 11 2020 ndio utakuwa tarehe ya kuchezwa na kick off itakuwa saa 11 kama nilivyozungumza. Mechi hii itasimamiwa na waamuzi 6 kama tulivyowahi kufanya katika michezo miwili mitatu huko nyuma, kwamba waamuzi 6 ndio watakaosimamia mchezo huu wa tarehe 7. Tutakuwa na wale waamuzi wa kawaida wanne, kwa maana refari wa katikati na wasaidizi wake wawili, fourth official, lakini tutakuwa na wasaidizi tena wengine wa ziada ambao waga wanakaa katika magoli yote mawili ya uwanjani. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba mchezo huu tunaenda kuchezeshwa na waamuzi 7 kama ambavyo michezo mingine huko nyuma tumewahi kuexperience katika swala hilo. Jambo jingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kuhusu VVIP. Kama ambavyo tumekuwa na utaratibu wa matukio yetu makubwa, jinsi ambavyo tunavyoyaendea. Kwa hiyo wageni wetu wa VVIP wote ambao watapata nafasi ya kuwa sehemu ya wageni wetu wa VVIP basi watakuja kwa mwaliko maalum. Kwa hiyo mtu ambaye hajapata mwaliko wa kuwa sehemu ya wageni maalum ambao watakaa katika eneo letu la VIP, maana yake ni kwamba deserve kuwa sehemu ya wageni hao waalikwa. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba wageni wote waalikwa VIP tutawapa kadi maalum, na hizo kadi ndizo ambazo zitakuwa zinawaqualify kuweza kuwa sehemu ya wageni wetu maalum. Jambo la mwisho, taratibu zote za kikanuni zitazingatiwa kama ambavyo tumekuwa tukizingatia katika michezo mingine. Na labda jambo la kumalizia tu, jambo la mwisho la kumalizia ni kwamba waandishi wa habari tumewatengea utaratibu maalum kama utaratibu ambao unafanyika siku zote kwenye matukio yetu haya makubwa. Nafikiri idara ya habari TFF kwa kushirikiana na idara ya habari ya bodi ya ligi wamejipanga kuweza kuwahudumia waandishi wa habari wote ambao wanaripoti taarifa zetu za michezo ya ligi kuu ya Vodacom. Kwa hiyo kuweni na amani kwamba mtakuwa sehemu ya hilo tukio kubwa kama ambavyo siku zote mmekuwa sehemu ya hilo tukio la michezo yetu mikubwa, hususani mchezo huu mkubwa wa Simba na Yanga. Kwa hiyo baada ya kuzungumza hayo, niwatake mashabiki, niwatake Watanzania waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kununua tiketi mapema ili kuweza kuondoa usumbufu ule wa ndani ya lisali moja. Watu ndio wanaamka kutaka kwenda kuweza kupata tiketi za kwenda kuingia uwanjani. Tiketi zimeshaanza kuuzwa, nafikiri wauza tiketi hapa watazungumza nanyi pia kuelezea utaratibu mzima wa jinsi gani ambavyo watu wanaweza kupata tiketi na vituo gani ambavyo tiketi zinapatikana. Lakini sisi kama bodi ambao ndio waendeshaji na wasimamizi wa ligi ya Vodacom tungependa kuhimiza kwamba watu wanunue tiketi zao mapema, na ingependeza kama unakuja uwanjani ukiwa tayari una tiketi yako ili uweze kuhudumiwa mapema, uweze kuingia uwanjani mapema, ukasubiri hiyo saa 11 tuweze kukamilisha tukio letu kubwa kabisa katika matukio yetu ya ligi ya Vodacom. Baada ya kuzungumza hayo machache, basi niwatakie maandalizi mema katika kuelekea huo mchezo, na niwaombe mashabiki wote waweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuujaza uwanja, tuionyeshe dunia, tuionyeshe Afrika kwa ujumla kwamba Watanzania ni wapenda michezo, Watanzania ni wapenda amani. Kwa hiyo tukio kubwa hilo linakuja, kwa hiyo tuweze kujitokeza, tuweze kuthibitisha kwamba ni sehemu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo tuweze kujaza uwanja kama ambavyo ni matarajio yetu. Kwa hiyo asanteni sana na shukrani pia. Imejipanga, kamati ya waamuzi imejipanga, na mpaka jana walikuwa wana seti mbili za waamuzi ambazo leo jioni wataconfirm ni seti gani katika waamuzi sita sita watakaochezesha hiyo mechi ya tarehe 7. Kwa hiyo naamini mpaka itakapofika saa 10 tutakuwa na hayo majina kutoka kwenye kamati ya waamuzi, na tukishayapata sisi jukumu letu ni moja tu, kuyatangaza ili umma wa Tanzania uweze kujua kwamba ni waamuzi gani ambao wamepewa jukumu la kuchezesha hiyo mechi ya tarehe 7. Kwa hiyo tuwe na subira mpaka jioni ama kesho asubuhi tutaweza kuwatambua waamuzi wetu watakaosimamia sheria 17 za mpira wa miguu katika hiyo Dar es Salaam Derby. Asante.